On for me?
Kumbe hata ana project yake.
Hamna.
Kuna kisa moja hii ambayo ilinishangaza sana. Kuna mwanadada huyu aliamua kwenda kufanya kazi. Unajua kufanya kazi kule Saudi kwa mwanadada pia sio rahisi, kwa sababu anakwenda pale kufanya kazi za nyumba, wakati mwingine ndio huu muda, unajua ile pia haina masaa. Unaweza kujipata mpaka usiku wafanya kazi nini ukitafuta. Sasa amemwacha bwanake ama mume wake amemwacha huku Kenya. Amemwacha sasa na amemwacha na watoto wawili. Kumbe akituma pesa huyu anapanga ndoa. Sasa akikuja
Nakutana na mwingine
akapata jamaa ashafanya ndoa za kifahari.
ameendelea na maisha, amepanua familia.
Lakini sasa inasikitisha kwa sababu kuna watu kama hawa hata ukiona malalamishi yao mara nyingi hatusikii kwa sababu wako mbali na sisi. Na kumfanya mtu hivyo hasa kama wewe ni wa karibu wake, kwa sababu mara nyingi inatokea kwamba mimi nakuamini wewe ni dada yangu, nakuamini wewe ni ndugu yangu, nakuamini wewe ni mama yangu, na ndio maana nikipata kila senti mimi nakutumia. Wangapi wamesema hiyo?
Uniwekezee.
Wanasema kwamba mimi namtumia mamangu, namtumia shilingi sijui pesa ngapi, anifanyie hivi, anitafutie kipande cha ardhi, kesho kesho kutwa anakuambia pesa zishatokomea. Kivipi? Haijulikani. Na mara nyingi watu hawaelewi kwamba ni pesa ambazo mtu anakusanya kwa miaka na mikaka ili pesa ziweze kufikia kiasi hichi. Kwa hivyo ni swala ambalo halifurahishi. Jana nilivyopata ni kwamba kuna baadhi ya maeneo pia wanasema kwamba pia hizi kampuni nazo sijui zinajiita kampuni A, B, C, D, wanawekeza wanasema kwamba ndio hiki kipande cha ardhi kwa wale walioko nchi za nje, msijisumbue kutumia familia, watakula pesa hizi, tutumie tuwajengee nyumba ndio hii.
Tumie maagent directly.
Kumbe kampuni pia nazo.
Shock on shock.
Kwa hivyo we should not take advantage of people ambao hawako na mtu ambaye amekuamini.
Kuna
Ni makosa sana.
Wale ambao wanatufuatilia kwenye mtandao, kuna Fatuma kutoka Katara anasema nilituma pesa miaka 6 kwa dada yangu ajenge nyumba, nikarudi nyumba haipo, pesa ilitumika kwenye harusi na birthday parties, leo naishi kwa mpangaji. Fatuma. Haya, kuna Ahmed, japo sijaweza kuelewa ujumbe wake, anasema wale walioko nje wasituone kama maadui, watu waliobaki nyumbani pia wana mahitaji. Anasema weka pesa kwenye mfumo rasmi, si tu kwa mdomo. Sijui anamaanisha nini Ahmed. Alafu kuna Sheikh Hassan Athman anasema Uislamu unasisitiza amana. Mtu akikukabidhi pesa ni wajibu wako kuitumia kwa uaminifu. Kufuja mali ya mtu ni dhambi kubwa, inalingana na kula mali ya yatima.
Makosa kwa sababu baadhi ya watu wanaifanya wakijua tu nitafanya itapita. Na hakuna, unaambiwa hata kumkopesha ndugu yako wakati mwingine ni mtihani kwa sababu huwezi mdai. Utamdai vipi? Hiyo ni kitu ambacho hata ni deni haieleweki. Kwa hivyo usitake advantage wakati mwingine, na inaweza kuharibu ile undugu yenu kabisa, kwa sababu kuna kitu ambacho mtu amekuamini, ni dhamana yake, ni mali yake ambayo ameitafuta kwa muda mrefu akakupatia uweze kuinvest nayo ama uweze kumsaidia katika investment zake. Hawezi kuja hapa nchini kuweza kuifanya kwa sababu yuko nchini, yuko ng'ambo, na mara nyingi anatumia ile uaminifu wako na yeye katika kuweza kufanya hizi shughuli zote. Inakuwaje tena leo hii wewe unamchenga ama unaweza kutoroka na mali yake? Mtihani mkubwa.
Bila shaka hivyo basi watu waelewe ya kuwa elimu ya kifedha kwa familia, kuelewa kuwa pesa ya ughaibuni ni jasho, si mvua ya dhahabu. Wale watu ambao wanaaminiwa na wanafamilia ambao wako ughaibuni, bila shaka liwekeni hilo kichwani, eleweni ya kuwa hizi pesa ni jasho na si mvua ya dhahabu.
Ni jasho kwa sababu ni jasho kwa sababu hata ukisikia wale ambao wanaishi nchi kama hizi, unaona jinsi wale ambao wana asili ya Kiburundi wanavyokuja nchini Kenya wanapiga kazi, the same same way wanawasifu wa Afrika kwamba mtu ametoka Kenya amekwenda leo Marekani, anavyofanya kazi anawashinda wale raia ambao wako pale. Anafanya kazi, anafanya hii, anafanya hii, anafanya hii, angalau aweze kushikanisha ikawa ni wakati mwingine unajua pia pale unapata rental, kukomboa nyumba pale pa kuishi ni mtihani. Wengine hata wanaishi mabarabarani, wanalala kwa magari ili angalau aweze kufikisha ile pesa akaweza kuituma ikamsaidia huku, kwa sababu ndio itakuwa ni rahisi. Lakini pia wewe naye ukajipatia kama chako. Makosa sana msikilizaji. 52 baada ya saa 2. Asante sana kwa wote ambao wanazidi kushiriki nasi katika mazungumzo.
Tuendelee kuzungumza pamoja katika arafa vile vile 0783444454. Tukirudi msikilizaji, ni mada kuu ambayo tutakuwa tunazungumzia leo hii mpaka mwendo wa saa 3 msikilizaji. Na pia huwa ni kipindi ambacho tunakupatia fursa cha kuweza kuchangia katika kuweza kupiga simu na vile vile kwenda katika njia ya arafa. Usiondoke msikilizaji, tutakuwa tunapokea muhtasari wa habari mwendo wa saa 3 kamili.
Jamani, kulikoni? Wacha we, nani huyo? Kuna nini?
Usiwaze.